Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtoto mzuri katika kipindi chetu cha Tusome na Tujifunze Biblia, na leo tunaendelea na habari ya uumbaji. Umeona? Nani anakumbuka siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Siku ya pili aliumba nini? Na siku ya tatu aliumba nini? Kwa sababu tushaongea siku ya kwanza, ya pili na ya tatu tayari. Ehe. Nani anakumbuka siku ya kwanza? Akasema na iwe nuru, kukawa nuru. Mungu akaumba mchana na usiku. Siku ya pili akatenganisha maji, maanake akaumba mbingu, maji akayatenga juu na chini. Alafu siku ya tatu tumesema Mungu akaumba nchi kavu na mimea pamoja na bahari, alafu na yenyewe ikawa imeisha. Sasa leo tunaenda kuangalia siku ya nne. Siku ya nne Mungu aliumba nini? Eh? Nani anataka kujua siku ya nne Mungu aliumba nini? Mimi natamani kujua, wewe unatamani kujua? Ehe. Biblia inasema siku ya nne Mungu akaumba, unaona kuna jua, mwezi, nyota. Hivyo ndo Mungu aliumba siku ya nne, mianga, lights. Akaiumba itawale mchana na usiku. Kwa hiyo kama jua akaliweka litawale mchana, na mwezi ambao hauna mwanga sana akaweka utawale usiku. Kwa hiyo siku ya nne Mungu akaumba mianga, akaweka majira, iseme majira kwamba hiki ni kipindi gani cha baridi, cha mvua na kadhalika. Ndio hiyo ikawa siku ya nne. Mungu akaona ni vema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Amen. Sasa tutaendelea tena kesho siku ya tano, tuone siku ya tano Mungu aliumba nini. Sawa mtoto mzuri, bye bye, hadi kesho tena. Amen.